Oa Mike. Oa mzee.
Oa.
Ah, mimi nikajua uko nje bwana unauweka bwana wewe. Ah. Mimi nakupigia simu ili ujipange nikukute nje tuondoke.
Sawa. Umenipigia simu haya haya, ngoja kwanza.
Eh.
Kabla tujafika mbali. Uko mchongo huko unaposema kwenye mchongo, mimi nilivyovaa uhakika au ndo ile nikabadilishe nguo nijipimpu ni twende sawa?
Hivi mbona umewaka hapo safi kabisa. Unajua pale sisi hatuuzi sura pale. Pale mzee wa kazi sisi tunaenda tunapiga show. Eh, hivyo uliovaa hapo na fresh tu.
Haya ni show gani? Maana ukiniambia kama show au kama kuna kazi ya saidia fundi, mimi nijue kabisa hapa nichukue kabisa na nguo za ziada. Tukifika pale tunakimbiza kama ni tofali, kama ni kuchanganya mifuko ya simenti nini, tunatoka chapu.
Hivi hivi ulivyovaa umewaka. Yaani hapa umependeza, huna kitu cha kupunguza tu wenzetu hivi kwa sababu pale umeona mimi ni jamani niliwasiliana naye pale ni mtu wa karibu kabisa na ile familia. Ushaona? Mtu wa karibu kabisa na akaniambia kwamba sufuria ziko zimepikwa nyingi. Sufuria.
Na niko kuna issue ya kuchinja ng'ombe.
Ah, pale hamna issue ya kuchinja chochote. Yaani pale ni kwamba jamaa sikanipigia simu mimi tu nani pale nani Kevo sikanipigia simu. Sawa, pale kwa Mpogo sio pale kwenye Kotebo.
Kwa mpogo napapata.
Eh, kuna ile nyumba ile apartment pale. Kuna ile apartment umeona ile?
Ah, ile apartment kushoto hivi.
Kushoto kuna nyumba pale yenye geti kidogo kidogo hivi kama ukiingia hivi kama unatokezea nyuma ya mtaa mwingine usiotoka. Pale. Sasa pale kuna mzee Doni amekufa. Pale kuna mzee afu Doni amekufa.
Ah, hapo
Sasa yule ana watoto wake wengine nje ya nchi, wengine wanatoka wapi wamefika. Umeona?
kwa kuna mchongo wa kuchimba kaburi.
Ah, pale kuna mchele leo wa kwenda. Yaani umeona pale? Hapa yenyewe tu mimi nataka nani napitia hapa yangu dukani pale nichukue hata mfuko wa jelo. Mfuko wa jelo kwa sababu unajua nikiipaki biliani vizuri nimeikinda hivi. Hey, sio mchezo nyumbani hatupiki. Eh. Ushaona?
Sema unajua yanko mtu mzima, afu kuna vitu vingine unafanya vya kitoto kabisa. Si mambo ya kitoto hayo, wewe mifuko, sijui kwenda kula kwenye mamisiba, afu hatujaonekana muda mrefu toka msiba umeanza asubuhi mpaka saa hizi hapa mchana. Wewe unataka sisi twende msibani tunaenda kufanya nini? Ndio kula tu.
Wewe unajua tusipoenda kwenye msiba saizi kula, yaani ukisikia ile kwa nini wanaita sadaka? Sadaka kitendo cha kula wewe naye umeshiriki kuzika.
Yeah.
Sio umeelewa? Pale kuna watu wengi, alafu leo pale tunaenda kuuza sura, kuna mastaa pale. Unaweza kushangaa kujichanganya changanya hivi unapata picha una trend. Yaani sio kwamba tunaenda tu kula. Yaani pale leo tunaenda kuonekana. Yaani kama unaweza ukawa na content yoyote unaicheza pale mbele za watu kipindi unakula. Unaweza ukajikuta miadi yako kuposti, unaweza kukuta sijui nani, sijui Jamii Forum, sijui nani wewe, sijui nani wamekuposti, sijui mitandao gani unakuposti. Leo wapo kibao hapo.
Yaani unajua mimi mbona mimi kwenye maisha yangu niliaminigi wajinga hawakui. Ila kumbe kuna wajinga wanakuwa, wanaota ndevu na wanaishi maisha yao vizuri tu.
Eh?
Kwa sababu wewe huwezi ukanishauri mimi eti oh twende pale tukatrendi tukafanye, sababu na maana tukafanye vituko msibani.
Oh.
Yaani hapa wewe
Sio tukafanya vituko pale leo kunasikia pale kuna mastaa, nasema hivi kuna sababu pale kuna waandishi wa habari wanakuja, ni watu wa habari mbalimbali East Africa wote wanakuja pale. Pale kuna madem leo hivi.
wewe unahusika na sanaa, waandishi wa habari, wewe unahusika na sanaa.
Sasa kwani mimi nikae kwa mfano mimi nimechukua sana ni sahani yangu hivi labda nimekula. Mtu kaona labda nimekula ubwabwa umekaa kwenye ndevu, kanipiga picha sijaonekana kwenye gazeti.
Hii hivi unajua unaongelea vitu vya ajabu kabisa, afu mtu mzima wewe umekaa kwenye ndevu. Si unaonekana mchafu, unadhalilika, huwezi kula vizuri. Yaani ni kitendo cha kujidhalilisha unasema kutrendi. Kutrendi ni upuuzi wa kujidhalilisha.
Wewe ngoja. Wewe kama unakumbuka kweli. Amber Rutty kisa cha kufanya awe star ni nini? Sema ukweli. Sema. Sema ukweli. Kisa cha kumfanya.
Sasa hamna.
Ah, mimi si ndo nakwambia wewe, nakuuliza jibu alicho Amber Rutty kilichomfanya awe star.
Hiyo bahati yake.
Sasa ndio maana nakwambia vitu kama hivi sometimes unaweza kukuta vinakufanya uende mjini. Kitu usichotarajia kinakupeleka mjini. Sawa, mimi unaweza kukuta ubwabwa hapa umenasa kwenye ndevu.
Na yule pale achana na ubwabwa. Wewe unasema Amber Rutty ka trend kutokana na yule star Marekani yule alikuwa anajiita Ambalozi. Kwa hiyo akatumia jina ile la mbele akaeka la kwao sijui la nani, ndio maana hivyo.
Hamna. Hamna. Amber Rutty wewe yuko mbele na wewe huja wewe simu kumbe umeanza kumiliki juzi wewe. Sisi tuulize, sisi tuliomiliki simu muda mrefu tunajua. Tunajua Amber Rutty bala aliyofanya mjini.
Yaani wewe simu yako unaitumia vibaya kwa sababu umeona upigaji ulionipigia mimi zile ai ai oh ya jiandae chapu tutoke, kuna mchongo, kuna hivi na hivi. Mimi nikajua kuna issue ya maana tunaenda kutengeneza pesa ili kesho na kesho kutwa tukionana mtaani hivi tusio tunaombana bukubuku jelo jelo.
Sasa pale tunaenda kutengeneza connection, pesa haiji bila connection. Pale kuna mastaa mbalimbali.
Wewe unajihusisha na sanaa.
The way una Sanaa haina mwenyewe babu.
Ah.
Unaweza ukafika pale ukajikuta kumbe una sura ya kasti, watu wakakutaka kukupiga picha au watu wakakutaka kuonekana kwenye video zao.
Haya, wewe kasti gani unaotaka uwe wewe hapo wewe?
Nani? Haya, kwa mfano mimi hapa nikikaa pale, watu wanasema wanataka sana kasti zenye watu wenye ndevu, mimi sipati.
Mtu mwenye ndevu. Sasa mtu mwenye ndevu si wapo waigizaji wengi wenye ndevu?
Ndio maana nasema kila mtu ana bahati, kila mtu ana bahati yake. Unaweza kukuta kwa na Steve Kanumba alikuwa anachukua hata Bongo Movie, anamwona tu dada yule ana shape fulani, anamchukua. Huyu dada ana muonekano fulani, anamchukua.
Mdada ana shepu, sio mkaka ana ndevu.
Ah,
Mkaka ana ndevu sanaa hamna. Wewe mimi nakujua muda mrefu tupo wote hapa mtaani kwetu. Wewe mtu wa kazi nyingi. Mtu wa kazi nyingi ya sanaa wapi na wapi. Mbona hata siku moja sijai kukuona umeenda kwenye kikundi cha sanaa cha bondeni kule, ukaenda pale ukasema labda leo naenda kufanya mazoezi. Zaidi na zaidi ukifika kule unasema ah, wanajitoa akili wale.
Bwana,
Wewe si unawasemaga unawaponda wale.
mimi nimekupigia simu kwa upendo, wewe rafiki yangu, twende tukale, kwa sababu leo kule kuna vyakula tofauti tofauti ambavyo nyumbani kwetu hatujai kukutana navyo. Wale wa matajiri wana hela, hawawezi kupika chakula kama tunachopika sisi nyumbani. Twende tukale leo, tumbo lishangae. Wewe unanidharau, unaniziaki, nimekupigia simu kwa vocha yangu, nimekupitia kwa miguu yangu, lakini bado hauheshimu hii nguvu niliyotumia. Sawa, ila nikitoka huku na chakula changu nimebeba kwenye mfuko, napita nacho hapa, ole wako uniombe.
Yaani mimi sikutegemea kama wewe mtu mzima.
Na nyama nitaziweka juu, siwezi kukosa kubeba.
Kwa hiyo wewe ngoja, ona na mimi mlo wa vyakula vizuri.
Basi sawa sawa, haya sawa, nisamee mimi.
Mimi sio mlo wa vyakula vizuri. Alafu wewe mtu mzima zingatia hilo. Na kesho na kesho kutwa usinipigie mimi kwa sababu ya mambo ya upuuzi. Tunakataana. Unakashaniharibia siku, ngoja nishuke bondeni.